Naam, hayo yakijiri, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameituhumu serikali kwa kukosa kutilia maanani ipasavyo janga la ukame na baa la njaa ambalo linakumba kaunti za kaskazini mwa nchi. Rigathi Gachagua haswa amemlenga Rais William Ruto akisema ni kejeli kwa wakazi wa maeneo haya kwamba rais anazuru eneo hilo kusambaza fedha za mpango wa Nyota wakati wakazi wanakabiliwa na makali ya njaa. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Rais William Ruto akitarajiwa kutua katika kaunti ya Wajir kwa mpango wa serikali wa hazina ya Nyota, kinara wa DCP Rigathi Gachagua amejitokeza kwa meno ya juu na kumtuhumu kupuuza mahangaiko ya wakazi kwa minajili ya siasa za kujitafutia uungwaji mkono.
He is going to be with those leaders in military choppers, blowing dust and wind to hungry population with no water and food. I would like to ask him to carry food and water for the people of northern Kenya.
Kwa mujibu wa upinzani, serikali imejitia hamnazo kuhusu hatma ya jamii zinazokabiliwa na makali ya ukame. Gachagua amemtaka Rais Ruto kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa, akiwatuhumu wakuu uongozini kwa kujitakia makuu wakati wa Kenya wanahangaika.
The Office of the Deputy President spent 338 million on private jets, chartered airplanes and choppers. Aden Duale's Sharp business lost 11 billion Kenya shillings. This government does not take human life seriously. For a young man in Kenya, if they are not killing you in the streets, they are tear gassing you in church or killing you with thirst and hunger in the north.
Wakati huo Gachagua ameelekeza lawama kwa viongozi wa kaskazini mwa Kenya, akisema kaunti za eneo hilo zimepokea pesa zaidi ya trilioni 1 tangu mfumo wa ugatuzi kuanza.
The leaders of northern Kenya who cannot account for Kenya shillings 1 trillion since devolution in 2013 are quiet and enjoying luxury in Nairobi as their people in the north continue to suffer from hunger and anguish.
Jumatatu, naibu rais Profesa Kithure Kindiki alitangaza kuwa serikali imepanga kutumia takriban shilingi bilioni 4 kila mwezi kuangazia makali ya kiangazi.
This translates to approximately 173 million per county, allocated to 3.3 million Kenyans who are affected. This translates to 1,200 Kenya shillings per person. These funds are way below the minimum food basket recommended by the United Nations to approximately Kenya shillings 2,700 per person in the rural areas.
Jeff Kirui, KTN.
Naam, hayo yakijiri, mvutano kati ya magavana na